Mcha Mungu na mtu asiye, kuna ulinganifu gani? Kuna watu leo mabest man wao ni watu wasiomcha Mungu. Nataka uhakikishe kwamba, na juzi tumesema kwamba ubaya una nguvu zaidi kuliko wema. Na siku zote ukihakikisha rafiki yako ni mtu asiyemcha Mungu, kwa vyovyote atakuvuta nyuma tu. Kwa sababu mko kwenye hizo soga, ndio muda wa ibada, ndio muda wa kwenda kwenye ibada ya kina mama sijui lini, ndio muda wa kwenda kwenye kwaya. Atakachokuambia hivi, uko kanisani, mbona kila siku kanisani? Mmeacha kufanya mambo ya msingi, utaanza kushawishika taratibu. Mwisho wa siku unakuta kwenye ibada ya kina mama umeahirisha, kwenye kwaya umeahirisha, kwenye ibada umeahirisha, unaanza kuonekana ibada ya Jumapili kwa sababu ya kukaa na watu wasioamini sawa sawa, kwa sababu ya kukaa na watu walioko gizani. Mnajadili nini? Hivi mmewahi kukuta nuru na giza vimekaa pamoja? Jamani, Mungu atusaidie sana. Nuru na giza havijawahi kama ni pamoja. Sasa wewe kwa nini uanze kuwa na mahusiano ya karibu muamini na mtu asiyeamini? Humu kanisani umeshinda kupata rafiki yote ambaye mkabadilishana mawili matatu. Shida yako umeshinda mtu yote kumpata mwaminifu kumshirikisha humu ndani. Na Biblia imesema kwa nini mambo yenu mnapeleka nje kwa watu wasiomjua Mungu? Je, miongoni mwenu hakuwepo hata mwenye hekima mmoja? Kwa watu walimo wote humu ndani ukakuta wote hawana hekima ya kutunza jambo lako. Mbali hawa hata mchungaji wako. Sasa kuna haja gani ya kuwepo mahali pale? Lakini unakuta ni udhaifu wa huyu mtu. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Na kwa mujibu wa Biblia, mtu anayemjua Yesu Kristo ambaye ameokoka ni mwana wa nuru. Na mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Yesu Kristo ni mwana wa dunia, mwana wa giza. Sasa pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Sawa, kimwili tuko wote, lakini kwenye ishu ya rohoni sasa ndiko tunakokulinda zaidi. Wewe pale tayari ni nuru na giza. Mnashare gani? Au yeye aaminie na yeye asiamini? Kuna ushirika gani? Na nilisema kwamba mtu unapokuwa unaokoka, cha kwanza unabadilisha watu, unabadilisha vilinge vya ukaaji. Na kama ulikuwa unaamka asubuhi unaenda kukaa kijiweni, maana kijiweni kwako sasa ndo bye bye. Unaamka unatafuta kazi iko wapi ya kufanya. Na jana nikasema jukumu kubwa la mtu kuingia mahali hapa, sifa mojawapo ni kuwafundisha, kuwapa maarifa, kuwafundisha wajitambue, wajielewe, wafanikiwe kiroho au kimwili. Na nataka nikwambie, na kama una wazo la kusema unaweza ukafanikiwa nje ya madhabahu hii, nje ya mafundisho ya mahali hapa, aisee, ni ngumu sana. Na ninasema Mungu habahatishi kukuleta wewe uwe hapa, na yamkini ndio mahali pako pa kutokea. Hebu kubaliana kile ambacho kipo, kubali yale mafundisho, yapokee yale mafundisho. Mungu anakutengeneza kupitia hayo mafundisho, anakupa maarifa ili ukawe mtu wa tofauti zaidi. Na Mungu hawezi kukufikisha eneo fulani kabla hajakuandaa, kabla hajakutengeneza.
Hawezi. Hivi tunanolewa, tunaandaliwa, tunatengenezwa, baadaye tutakuja kuwa watu wa tofauti, watu wakuu sana. Mpaka mchungaji anaweza kujishangaa, hao watu ndio wale wale waliokoka mikononi mwangu, ndio watoto wangu wale wale. Lakini kwa sababu ya yale maarifa aliyokupa, amekufundisha, amekuombea, amefunga kwa ajili yako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo mengi anafanya wakati fulani hata wewe usiyoyajua kwamba anafanya kwa ajili yako. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Maombi yako na maombi ya mchungaji yako tofauti. Babu unaitwa nani? Joseph. Na Eusebio. Kwa pastor hapa akiambia Mungu, naomba muangalie Eusebio. Wewe ni maombi ambayo umefunga masaa 12. Lakini ile inataka tu mchungaji kukufikiria ni maombi tosha mbele za Mungu. Kwa Mungu, mchungaji anaposema Mungu, naomba waangalie hawa watu, fanikisha vipato vyao, Mungu wakujue. Wewe ni mambo bila umefunga zaidi ya siku moja mbili huko. Mchungaji anayo nafasi ya pekee sana kuliko unavyofikiri. Na ndio maana muda mwingi anayo kazi ya kufikiri kuhusu watu anaowaongoza. Jana nikasema nani mwenye pete kwenye kidole chake? Kwa vivyo hivyo katika zile huduma tano mchungaji, na nikasema katika zile huduma tano ni huduma mojawapo ambayo iko karibu na watu kuliko huduma nyingine yoyote, ni huduma ya kichungaji. Ana muda mwingi wa kukuombea kuliko unavyofikiri. Ana muda mwingi. Mimi niliwaambia siku moja, nikamwambia ise, kuna wakati ninawaza nafikiri sana kuliko hata waume zenu wanapofikiri kuhusu wewe. Kwamba huyu mama atokeje hapa ili asogee hapa. Maana kufeli kwa huyu mama ni aibu kwangu. Kwa ninafikiri mambo mengi kuliko hata mume wako vile ambavyo anaweza kafikiri. Kwa mchungaji analo jukumu kubwa sana. Hata kama unaweza kumuona ni wa kawaida sana, lakini Mungu ndiye aliyemwamini, analo jukumu kubwa sana kuliko unavyofikiri. Na katika maombi yake kubwa 80% anaomba kwa ajili ya kanisa, 20% kwa ajili ya mambo yake na familia. Hasa uone ni mzigo gani aliobeba mkubwa. Amebeba mzigo mkubwa sana. Hata kuna wakati anaambia Mungu, kwa nini umenifikisha hapo? Kwa nini unipa hii kazi? Lakini wakati fulani anasema Mungu, najua utanifanikisha, utanivusha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Na mwisho, usijaribu kumpendeza kila mtu duniani. Yesu mwenyewe alichukiwa. Usijaribu kumpendeza kila mtu duniani au kumridhisha kila mtu. Usihangaike na wala hata kujipendekeza. Nenda nao na wale watakaokubali na maono yako. Nilikuwa nasoma kipande kimoja nikaona kwamba kinaniambia kwamba kuna kitu ambacho katika maisha yako ni lazima ukikubali na kukipokea tena kwa haraka, kwamba kuna watu yani walikataa kabisa kukuelewa, hata kama ungekuwa na uwezo kiasi gani, walishakataa kabisa kukuelewa, hawawezi kukuamini. Sasa kusudi kubwa ni kwamba hatuhangaiki na wale ambao Hawaniamini au hawanielewi. Tunajitahidi kuwekeza kwa wale wanaonielewa. Mungu atusaidie sana. Kwa katika maisha yako sio kila mmoja anakuelewa. Wewe unasema mimi ni mzuri, kuna mtu mwingine anasema simtaki kabisa huyu baba, simtaki kabisa huyu dada. Nakwambia nenda huko na uzuri wako. Wewe ndio umemzidi nani? Kuna watu kabisa hawawezi kukuelewa kwa namna yote. Kwa hiyo usijihangaishe na wale, kujipendekeza kwao, kutafuta uzuri kwao. Nenda na wale ambao mnafikiana. Kwa utajikuta umekuwa na msongo wa mawazo sana. Dada mmoja akasema, alisema vibaya, yuko nikaenda kujiangalia kwenye kioo. Sasa uone watu wanapopata shida. Yaani mtu amekaa mahali anajua mimi so I'm a superior woman. Mimi ni mwanamke bora kuliko wengine. Sasa aliposema vibaya huku analia, akaenda kujiangalia kwenye kioo. Hivi ndivyo nilivyo wanaponisema au vipi? Au mbaya aliyemsema ni mume wake. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tunamhitaji Mungu sana. Tunamhitaji Mungu sana. Usipende kumpendeza kila mtu katika maisha yako. Usijipendekeze kwa kila mtu katika maisha yako. Chagua watu sahihi ambao utaambatana nao. Nenda na watu sahihi ambao ni marafiki sahihi, ambao zaidi zaidi ni wacha Mungu pia. Na si kila kilichokuzunguka ni salama. Vingine ni hatari kwako. Jihadhari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niishie hapo kwa somo langu hili.